Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Naomba wazazi mtapiga magoti. Wazazi pigeni magoti. Wazazi pigeni magoti. Wazazi pigeni magoti. Umeinuliwa juu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Nataka kusema machache juu ya watoto hawa. Haleluya. Hawa ni watoto ambao nakuja kuwapokea katika madhabahu haya. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya wazazi ambao walibeba watoto katika tumbo zao, na Mungu akaona ni vema watoke wakiwa salama, na Bwana amewalinda, amewahifadhi, amewalinda na kila hali zote. Sisi ama nikiwa mtumishi, napenda kusema Bwana asante. Kila mmoja sema Bwana asante. Watoto wangapi? Napokea watoto zaidi ya 7. Haleluya. Napokea watoto zaidi ya 7 ama ni 7? Wow, wako zaidi ya 7. Si tunashukuru Bwana. Sunday school inaendelea kuongezeka. Tulikuwa 300 na tunakimbilia 350 watoto. Kwa hivyo tunamshukuru Bwana kwa sababu ya matendo yake makubwa. Haleluya. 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 Haya, tutaanza hapa. Ninaomba kwa ajili ya Joseph Mwalunje. Mtakatifu Mungu wetu, Baba wa mbinguni, asante Baba kwa ajili ya mtoto huyu. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya maisha yake. Asante Bwana kwa ajili ya ulinzi uliofanya Bwana katika tumbo la mama yake. Na Bwana Yesu kaona ni vema aje katika dunia hii Mungu. Nimempokea katika madhabahu haya nikiomba Bwana Yesu kamlee katika mikono yako mwenyewe. Bwana muhifadhi maisha yake, mpatie afya njema, mpatie afya nzuri. Baba yangu Jehova, kupitia kwa mtoto huyu, wacha Bwana awe ni baraka hata katika familia hiyo, kwa utukufu wa jina lako na kanisa sote tuseme, tuseme amen. Asante Bwana. Naomba kwa ajili ya Jaden Waswa. Baba, asante kwa ajili ya mtoto huyu. Nimempokea Bwana katika madhabahu haya na kushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya ulinzi ambao Bwana ulikuwa Bwana umemtetea na ukampigania alipokuwa Bwana katika tumbo la mama yake. Na sasa Bwana Jehova, uzima wake na uhai wake Bwana uko mikononi mwako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mtoto huyu. Naomba Bwana ukamlee mikononi mwako, ukamlinde Bwana, ukamhifadhi. Asante Bwana kwa sababu Jehova mtoto ni baraka. Naomba Bwana Yesu ukamlinde na ukamhifadhi. Kwa utukufu wa jina lako nimeomba nikishukuru. Amen. Tuseme amen kubwa. Ninaomba kwa ajili ya Patience Ewa Precious. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mtoto huyu. Bwana Yesu namkabidhi kwako mikononi. Asante Bwana kwa ajili ya maisha yake. Bwana nimempokea katika madhabahu ya mfalme. Naomba Bwana kupitia kwa madhabahu haya Bwana achilia ulinzi, achilia uweza wako Bwana katika maisha ya mtoto huyu. Naomba Bwana ukamkumbatie mwenyewe na Bwana awe ni baraka hata katika familia ambayo anatoka. Kwa utukufu wa jina lako nimeomba nikishukuru.
Amen.
Jehova Mungu wa rehema, asante kwa ajili ya mtoto huyu. Bwana Yesu, namkabidhi kwako mikononi. Asante Bwana kwa ajili ya maisha ya mtoto mfalme. Bwana nakushukuru kwa ajili ya ulinzi ambao Bwana umekuwa pamoja naye alipokuwa Bwana katika tumbo ya mamake, Bwana ulimuhifadhi. Na sasa Bwana ametoka katika dunia hii Mungu. Naomba Bwana ukaendelee kumbariki kupitia kwa madhabahu haya. Wacha Bwana akamkumbuke kila wakati na kila saa. Wacha Bwana yawe ni baraka katika maisha yake mfalme. Asante maanake Mungu umetenda, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi nimeomba nikishukuru.
Amen.
Naomba kwa ajili ya Blessing Mkakisha. Mtakatifu Mungu wetu, nakushukuru Bwana kwa ajili ya mtoto huyu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya maisha ya mtoto huyu. Nakushukuru Bwana Yesu kwa sababu mfalme uko pamoja naye. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ulinzi ambao Bwana uliutenda alipokuwa Bwana katika tumbo ya mamake, Bwana ulimhifadhi. Na sasa Bwana amekuja katika madhabahu haya. Wacha Bwana madhabahu ya mfalme akamkumbuke, na ulinzi wako wa kimbingu Bwana ukae juu ya maisha ya mtoto huyu. Asante maanake Bwana utaenda kumlinda na kumhifadhi. Kwa utukufu wa jina lako nimeomba na kushukuru.
Amen.
Naomba kwa ajili ya Joseph Mwandaviro. Takatifu Bwana, asante kwa ajili ya mtoto huyu Joseph. Namkabidhi Bwana Yesu kwako mikononi. Asante kwa ajili ya maisha yake. Asante Bwana Yesu kwa ajili mfalme umemlinda na umemhifadhi. Hata Bwana amefika siku hii mfalme akiwa mikononi mwako. Wacha Bwana madhabahu haya akamtetee, akampiganie. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ulinzi. Endelea Bwana kuachilia katika maisha ya mtoto huyu. Najua Bwana kwamba utamtetea na Bwana utampigania. Kwa utukufu wa jina lako nimeomba nikishukuru.
Amen.
Naomba kwa ajili ya Moses Emmanuel. Baba, asante kwa ajili ya maisha ya mtoto huyu. Namkabidhi Bwana Yesu kwako mikononi mtoto huyu Bwana. Asante kwa ajili ya maisha yake. Bwana Yesu, namwombea mtakatifu Bwana ukaendelee kumlinda mtoto huyu na Bwana ukaendelee kumhifadhi. Asante maanake Bwana umemweka mzima hata Bwana siku ya leo. Hivyo Bwana wa mabwana, naomba mtakatifu ukambariki Jehova, mtoto mfalme muinue na ukamtakase ukamponye. Kwa utukufu wa jina lako nimeomba nikishukuru.
Amen.
Naomba kwa ajili ya Laban Mkala. Asante Bwana mabwana kwa ajili ya mtoto huyu. Namwombea Bwana mikononi mwako Jehova. Asante kwa ajili ya maisha yake. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya maana ni vema mtakatifu asonge Bwana katika madhabahu haya. Naomba Bwana Yesu mtoto huyu Bwana ukamsaidie, Bwana ukamtetee, Bwana ukampiganie, na Bwana Yesu kaendelee kumlea katika Jehova neema yako. Acha Bwana ukamlinde na ukamhifadhi katika hali zote Bwana katika maisha yake. Acha Mungu wa mbinguni Bwana Jehova akakue akikujua wewe. Kwa utukufu wa jina lako nimeomba nikishukuru.
Amen.
Wacha niombe kwa ajili ya Enoch Mwandoe. Mtakatifu Baba, asante kwa ajili Bwana mtoto huyu Enoch Mwandoe. Jehova mtoto Bwana mkabidhi kwako mikononi. Asante kwa sababu ya ulinzi mtakatifu ulio Bwana weka ndani yake. Na kushukuru Bwana Yesu kwa ajili mfalme ya neema yako na rehema zako juu ya maisha ya mtoto huyu Bwana. Asante Bwana Yesu kwa ajili kwa kupitia kwa mtoto huyu. Acha mtakatifu Bwana awe ni baraka hata katika familia hiyo Mungu. Wacha Bwana ukamkumbuke mtoto huyu na jina hili Bwana ukaendelea kulitakasa katika jina la Yesu. Mfalme wa mbingu na nchi Bwana mlee na muhifadhi mikononi mwako. Asante maanake Bwana utamkinga na kila hali zote. Kwa utukufu wa jina lako nimeomba na hata kushukuru.
Amen.
Amen. Asante, asante hiyo familia. Wacha nianze na hii kwanza. Amen. Naomba.
Kwa maombi. Nataka tuinua mikono yako kwa ajili ya watoto hao. Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli, Mungu unayeweza, nakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya watoto hawa na jamii hii Mungu. Baba, nakushukuru Bwana kwa ajili ya watoto hao Mfalme, kuanzia wa kwanza hadi wa mwisho Mfalme Mtakatifu. Watoto hawa Bwana Yesu na wakabidhi kwako mikononi. Bwana, nikiomba katika madhabahu haya Jehova, madhabahu haya Bwana nasikia, naona na Bwana yako na majibu. Jehova, naomba watoto hawa nikiendelea Bwana Yesu kuwakabidhi kwako mikononi. Baba, nikiwatenganisha na kila hali zote zilizoinuliwa kinyume na maisha yao, kila mipango ya giza iliyoinuliwa katikati ya watoto hawa Baba, ninavunja, ninakemea, ninaharibu kila chochote kilichoinuliwa kinyume na watoto hawa, na kila maneno yaliyotamkwa kinyume na watoto hawa, na kila njama iliyotengenezwa kinyume na watoto hawa. Baba yangu, nikiachilia uweza wako katika maisha ya watoto hawa Baba, naomba Mtakatifu wa Israeli, ninatoa majina yao shetani mahali ameyaweka, ninayatoa katika jina la Yesu, kwamba Mungu wa rehema, watoto hawa Bwana utawalinda, utawahifadhi. Baba Jehova, nikiwainua mikononi mwako Bwana Yesu, najua kwamba Mtakatifu unawajua hata kwa majina yao. Ninaachilia utakaso, ninaachilia utakaso wa damu yako Bwana Yesu, kuwasafisha watoto hao Bwana. Achilia kibali cha watoto hawa, achilia kibali cha watoto hao Mungu wa rehema, na Bwana ukapate kuachilia jibu katikati ya watoto hao. Bwana wa mabwana, unaweza Jehova, unaweza kutenda, tenda hata leo, ili Bwana Yesu shetani akapate kuaibika. Asante Mungu wa rehema, maana Bwana utaenda kutenda sawa na mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi nimeomba nikishukuru. Amen. Asante. Amen. Hiyo ingine familia. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana anao uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Tufunge macho yetu. Mtakatifu Mungu wetu, Baba wa mbingu na nchi, napenda Bwana kukushukuru Bwana kwa ajili ya jamii hii. Bwana Yesu, imesonga mbele zako Mfalme. Bwana, wanakuhitaji Mtakatifu, ukapate Bwana kuwatetea, ukapate Bwana kuwapigania, pate Bwana Yesu kuwasaidia. Jehova, jamii hii mikononi mwako Mfalme. Bwana, huenda kuna mambo ambayo yako sirini ambayo shetani anataka kuinua juu ya familia hii Bwana. Nimesimama nikipinga kila hali za shetani katika jina la Yesu. Bwana Yesu, Jehova, jamii Mfalme, wacha Bwana ukaifungulie njia, ukaifanyie milango ya kutokea Bwana. Kila ambacho Bwana kisichokuwa cha kawaida katika familia hii Bwana, ninaomba Bwana Yesu ukakinyamazishe kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Jehova, jamii Mungu, wacha Bwana ukaiponye. Bwana Yesu ukaiponye na Bwana ukaitakase kwa damu yako Mfalme. Asante Jehova kwa sababu Mtakatifu wa Israeli utaenda Bwana kuwakumbuka. Wakumbuke Bwana hata wazazi, wakumbuke Bwana watoto, kumbuka hata na jamii ya Bwana kwa ujumla. Ninajua Bwana Yesu utaenda kuinua tena, na Jehova Bwana watakuwa na ushuhuda ushindi kwamba Bwana umetenda. Asante maanake Bwana wewe ni mwaminifu na Bwana unaweza. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba na kuamini. Amen. Asante. Acha Bwana awabariki, Bwana awatende mema na Bwana awatetee, awapiganie. Amen. Asante.
Yesu. Asante mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kipindi hicho cha kuweza kupokea watoto. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu umesonga sana, lakini tunazidi kushukuru Bwana kwa sababu anatembea pamoja na sisi. Haleluya. Haleluya. Bwana anatembea pamoja na sisi. Hatuko peke yetu. Haleluya. Kwa hivyo wakati huu nataka kualika praise and worship wakapate kuchukua nafasi hii ili kwamba mtumishi wa Mungu tena akapate kuchukua nafasi ya kwamba akaweze kuleta neno la Bwana. Praise and worship, bila kupoteza wakati, tafadhali kujeni mkatupatie tu namba moja tukaweze mchungaji akaweze kuchukulia kutoka hapo. Karibuni sana. Hebu tuwapigie makofi tafadhali.
Moyo wako ni kweli Bwana ametenda, Bwana amekusaidia na Bwana amenena nasi. Haleluya. E Mungu, unichunguze, ujue.